TYC ni muungano wa mashirika yasiyo ya serikali ya vijana, na lengo la kuanzishwa kwa hii taasisi ni kuweza kuhakikisha kwamba sauti za vijana zinasikika kutoka kwenye ngazi za chini, tukizungumza ngazi ya serikali za mtaa, ikifika kwenye halmashauri, mkoa, wilaya na kitaifa. Na kama taasisi tunafanya kazi katika maeneo mengi kidogo, lakini tofauti tofauti, lakini specifically International Youth Exchange ambayo lengo lilikuwa ni kuanzisha program za mabadilishano kwa vijana na kuona namna gani zinaweza zikaleta tija katika jamii yetu ya Kitanzania.
Kwa mwaka uliopita nilikuwa niko nje ya nchi kwa programu ya mabadilishano ya vijana ambapo nilikuwa ninajitolea nchini Ujerumani, mji wa Hamburg. Nikiwa mji wa Hamburg nimeweza kujifunza mambo mengi, nimekutana na watu wengi tofauti, nimejifunza lugha na nimepata experience nyingi ambazo sikutegemea kuzipata hapa Tanzania.
Mategemeo yangu makubwa katika programu ya mabadilishano ambayo nilikuwa nimeenda nchini Ujerumani yalikuwa ni kuweza kujifunza zaidi nini vijana wenzetu katika nchi tofauti wanafanya, lakini pia kuona namna gani fursa wanazozitumia, fursa zilizopo nchini kwao wanazitumia katika kuleta mabadiliko mbalimbali katika nchi yao husika. Lakini pia ilikuwa ni kuona namna gani kama vijana katika nchi za wenzetu wanatumia muda wao mwingi katika kufanya shughuli za kijamii, lakini pia kuona jitihada mbalimbali wanazozifanya kama vijana katika kusaidia jamii yao husika.
Ukiwa Tanzania unaona jamani, hii nchi nimechoka, sijui nini, yani nikipata nafasi ya kuondoka sirudi sijui. Lakini nimefika kule, yani nikajikuta naipenda nchi yangu kiasi kwamba nikisikia hata mtu anaisema, kwa kweli ni ugomvi. Huwezi ukaisema nchi yangu kihivyo hivyo. Japo mapungufu yapo, hamna nchi ambayo haina mapungufu. Kila viongozi wana mapungufu na nini, lakini imenipa uzalendo ambao sikuwahi kuuwaza kama nitakaye niwe nao kwa nchi yangu.
Nilivyokuwa kwenye exchange program, kusema ukweli, nilikuwa nahitaji msaada mkubwa sana ni kwenye mawasiliano. Kwa sababu pale mtu unakuwa ni mgeni na unakuwa uko peke yako. Kukutana na Watanzania sio rahisi. Pili, kukutana na mtu anayeongea Kiingereza pia sio rahisi.
Mradi wa African German Youth Initiative ndio mradi ambao umesababisha ama umechangia kuanzishwa kwa network ya alumni, kwa sababu lengo kubwa ilikuwa ni kuboresha mahusiano baina ya nchi ya Ujerumani na nchi za Kiafrika. Tukanufaika kwa kupata Innovation Fund kupitia huo huo mradi wa African German Youth Initiative, na sisi kama Tanzania Youth Coalition tukaona ni vizuri tukatumia hiyo fund basi kuhakikisha kwamba network inazaliwa.
Kwa hiyo ni fursa ya kipekee kuweza kuwa na muungano huu ambao naamini utakuwa ni chachu ya kuongeza vijana wengi zaidi kuweza kushiriki katika programu za mabadilishano, lakini pia itakuwa ni chachu kubwa katika kuleta maendeleo zaidi hasa yanayotokana na programu hizi za mabadilishano, kwani vijana wengi wakirudi katika programu hizi wanakosa nafasi ya kupeleka mrejesho wao kutokana na vitu gani walivyojifunza, lakini wanatamani kuleta mrejesho tofauti tofauti katika jamii, lakini wanakosa chombo cha kuweza kusimamia namna gani waweze kufanya hivyo. Hivyo sasa kuwepo kwa network hii itarahisisha zaidi baada ya kutoka katika mabadilishano kuweza kurudisha mrejesho wao katika jamii husika. Lakini pia hata kipindi wakiwa katika mabadilishano, vijana wengi watakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kupata support kubwa kutoka katika network. Kwa hiki ni kitu cha muhimu sana, na tunashukuru sana kwa jitihada zilizofanywa na baadhi ya washiriki wa programu za mabadilishano kuweza kuunda chombo hichi. Naamini kitakuwa ni chachu kubwa ya mabadiliko, lakini pia itasaidia kuwa na chachu ya vijana wengi zaidi kuweza kushiriki katika programu za mabadilishano ambazo zinaleta maendeleo makubwa sana katika nafasi yetu kama vijana.
Network hii itakuwa pia chanzo cha kuwasaidia alumni kuweza kutekeleza projekti zao, kwa sababu tutakuwepo alumni wenye ujuzi mbalimbali na wenye experience tofauti tofauti, lakini tunatamani pia ile experience tulionayo, maarifa tulionayo, ujuzi ambao tumeupata labda kwenye exchange, usiishie tu kwamba tulienda kwenye exchange na tukarudi. Kwa hiyo network hii itasaidia ku coordinate activity za alumni. Kama mtu atakuwa na project au ana outreach anataka kufanya, manake huu utakuwa ni mtaji kwake, kwa namna ya anaweza akatumia alumni wenzie Wakasaidia kuweza kutekeleza hivyo vitu.
Nimechaguliwa kwenda kwenye programu ya mabadilishano nchini German. Matarajio yangu kwenye programu hiyo ni kwenda kujifunza zaidi kutokea kwa vijana wa nchini Ujerumani, lakini pia kuchukua ujuzi tofauti tofauti unaopatikana huko na kuleta nchini Tanzania kwa ajili ya kuibadilisha jamii yangu, lakini pia kuleta maendeleo nchini.
Kuchaguliwa katika programu hii ya mabadilishano ni fursa kubwa sana kwangu kwa sababu ni sehemu ya kujifunza zaidi kutoka kwa wenzangu ambao wako nje ya bara hili la Afrika. Kweli nimekutana na watu wengi ambao wameshaenda kule na experience zao ni tofauti, ziko tofauti sana. Kuna ambao walifurahia sana kukaa kule, hawakutaka hata kurudi, japo muda ilibidi sasa warudi. Kuna ambao walienda kule lakini walitamani warudi wakati ule ule kutokana tu na mazingira yalivyo, na pia mtazamo wao, walijiandaa vipi kwenda kule.
Tumekuwa tuna several meetings kuhusu alumni network kwa ajili ya kwa sababu ndo inaanza, kwa hiyo tunatengeneza structure labda ya viongozi na nini, vitu ambavyo tutakuwa tunavifanya ndani ya network. So far tumefanikiwa kupata viongozi na kuandaa activities chache ambazo zitakuwa zina deal na hiyo alumni network.
Mr. Lenny Kazoba, Director wa TYC, atufungulie kikao chetu alafu tutaendelea.
Kuwashukuru waandaaji wa hii shughuli, especially Catherine na timu yote ambao kwa namna moja au nyingine wamefanya kazi kubwa sana.